Makonda alikuwa Makonda anayeamini afadhali nikae hata siku moja kwenye ukuu wa mkoa, anayeamini sitashiriki uovu wowote ili nilinde cheo. We Kiara, gwe Kiara, swikalamba sukari ya wapi? Swikala keki ya wapi Makonda? Swikala sausage ya nchi ipi? Sababu eneo alilokuja kuungia mkono ama kuonyesha liko sawa ndio eneo baya zaidi linaloweza kufuta kila jema ulilowahi kufanya, kwa sababu uhai wa mtu ndio utajiri namba moja kuliko maonezi yoyote uliokuwa unawatetea watu. Yaani alimadamu hauwezi kutetea, kupinga, kukemea mauaji, ama huwezi kutetea uhai wa mtu, unatetea aliyedhulumiwa kuku, aliyedhulumiwa shamba, aliyedhulumiwa ng'ombe, aliyedhulumiwa kiwanda. My dear, alimadamu penye uhai unaonyesha ukatili na roho mbaya na kubariki, umefuta kila kitu.
Apostle Yakobo alikamatwa akachinjwa. Kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba.
Yaani alifuta kila, nakwambia alifuta Makonda, alifuta. Atajaribu ainuke akusanye watu atetee juu ya kudhulumiwa viwanja, sijui kwa neema na rehema ya Mungu hainuki tena. Watu watajaa, ila watajaa walioenda kumsoma tu na kuangalia kwamba we mwenyewe hamna kitu. Alimadamu kwenye uhai unafanya mzaha, unaingiza maneno ya kipepo, unaita maneno ya Mungu kwenye uhai wa watu. Watu wanapotea, watu wanauawa, watu wanatekwa. Unasema hawa wanaotoa tamko, wanaoandika waraka, hawa unasema wa aina hii na wafuta.
Ninamwomba Mungu aishie kila kiongozi aliyevaa kofia ya dini na hajaitwa na Mungu, ninamfuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Unafuta watu wenye huruma, unafuta watu wenye moyo wa Mungu, unafuta wanaotetea uhai wa watu, unawafuta. Unainua watu gani? Manake wanaoua. Ndio maana mimi mara kadhaa nimesema, yani serikali inakabili wanaolalamika, polisi wanakabili wanaolalamika, CCM wanakabili wanaolalamika. Hakuna nguvu iliyo kwenye mamlaka inayotumika kukabili wanaofanya watu walalamike, kukabili wanaoua, kukabili wanaoteka. Unaona nguvu zote za wanaokuwa na mamlaka zimeelekea kukabili nani analalamika, nani anajieleza, nani anafichua kuna ubaya huu umetendeka. Kwa mfano pale nyuma mliona ilikuwa Makonda atakapokusanyika, atakapoenda yeye, mpaka yeye alikuwa anaongea kwa mdomo wake akasema, mimi sitatuma malori watu waje, watakuja wenyewe wakati ni mwenezi. Sasa mimi sitatuma malori watu waje, watakuja wenyewe, kwa sababu pengine wameona ninatenda kwa busara au ninafanya vizuri. Na ni kweli watu ilikuwa wakisikia Makonda atakuja, walikuwa wanatoka huko wanakwenda, wanahama hata mkoa mwingine, namfuata kwenye mkoa mwingine. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu alionekana anatenda kwa busara. Na automatically walikuwepo watu ambao wanaanza kusema, huyu ndo anastahili kuwa rais. Kaja kujikoroga huko alikofika kwingine. Watu wanatekwa, watu wanauawa. Anaungana na sera za kishetani kwamba msilie mnaolia, msilalamike mnaolalamika, msikemee mnaokemea.
ila ombeni. Ndio unaanza kusema sasa kwa hapa. Kule nyuma ulitumiwa kama kuna mahali hawa wengine hawezi kuingia, ulienda wewe uliongea. Kutoka hapa kwenda mbele, hata hawa watajua tu, hata wewe ukienda utakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari na wewe umeonekana. Na wewe umeonekana kana kwamba ni mtu ambaye sasa na wewe unapigania tumbo lako tu na uhai wako. Utu wa mtu umeondoka, hauna thamani tena. Kwa sababu mtu si unahangaikia vipi wewe uje upate cheo unachotaka. Mimi msingi haya ndio wanayosema. Wanasema ana huyu mzee atapata taabu miaka yote atakayoishi kwenye nchi ya Tanzania, kwa sababu ana makelele. Unajua makelele wanayosema nini? Yaani mimi ni mtu ambaye haipiti siku kuna jambo jipya, kuna mtu nasikia ananisikiliza pale. Huyu jamaa, ona hii aliyotoa hii nyingine hii. Hii inaeleweka. Kwa hiyo dunia inataka asiwepo mtu wa haki anayesikilizwa kila siku. Kwanza ni hofu ya kwamba atajijenga zaidi kwenye mioyo ya watu. Sasa imagine, mimi nijijenge kwa ajili ya nini? Mimi nijijenge kwa ajili ya nini? Nije nipate nini? Mimi ninachopigania, ikiwezekana siku moja waje waishi wanadamu, hakuna naye muonea mwenzake. Yaweko maneno yatengeneze mtu mwenye uwezo na utisho wa kumtisha anayeonea watu, anayeumiza watu, kumtisha, kumwadhibu. Bwana asifiwe.